Zangu na mimi naomba niungane na Mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri, kwanza kujipongeza Wanasongwe. Tumepiga hatua katika maeneo mengi. Tumepiga hatua kubwa sana kwenye sekta ya madini. Leo hii kila mahali nasema kwamba wilaya yetu tunachangia pato la taifa kwa mwaka huu wa fedha zaidi ya shilingi bilioni 32 kupitia dhahabu. Lakini wewe unajua Mheshimiwa mbunge, kuanzia Januari mwakani kuna mgodi mkubwa sana unajengwa kule Ngwala kwa wenzetu wa Mamba. Tunategemea kuongeza mapato ya halmashauri. Tunategemea pia kuongeza mapato yanayokwenda kwenye serikali kuu kupitia madini kutoka kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe. Lakini kubwa kuliko yote ni kwenye sekta ya kilimo. Tunayo mazao mengi sana ya chakula, lakini pia na mazao ya biashara. Lakini katika wilaya yetu ya Songwe tumefanikiwa sana kwenye zao la tumbaku. Tunapata mapato yanayoenda moja kwa moja kwenye serikali kuu, lakini pia tunapata mapato yanayoenda kwenye mfuko wa halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe. Lakini pia tuna zao la ufuta ambalo mwaka wa fedha 2022 2023 tumefanya vizuri sana. Tumeweza kuuza zaidi ya kilo milioni 7. Tumepata zaidi ya shilingi bilioni 28. Na nyewe mnajua, mkiona utulivu ndani ya wilaya yetu ya Songwe, watu wana fedha mfukoni. Na haya yote yamewezekana kwa sababu ya mazingira bora yaliyotengenezwa na Mheshimiwa Rais, kwa maana ya kuimarisha mifumo ya stakabadhi ghalani. Lakini pia na kazi kubwa tuliyoifanya sisi viongozi wa wilaya ya Songwe pamoja na wananchi wa wilaya ya Songwe kuhakikisha kwamba mfumo wa stakabadhi ghalani unafanya vizuri katika wilaya yetu ya Songwe. Sasa baada ya mafanikio makubwa tuliyoyapata kwenye haya mazao mawili ya biashara, kwa maana ya zao la ufuta na zao la tumbaku, kupitia ndugu zetu hawa, wazee wetu hawa wa Wakoso, wamefanya kazi kubwa sana ya ushawishi, kuhamasisha, kuhakikisha kwamba zao sasa hili la korosho linakuwa zao la tatu la biashara katika wilaya yetu ya Songwe. Nyewe mnafahamu halmashauri yetu ya wilaya kwa mwaka wa fedha 2023 2024 tuna mpango wa kufanya makusanyo ya zaidi ya shilingi bilioni 4.2 ukilinganisha na mwaka wa fedha 2022 2023 ambapo tulikusudia kukusanya shilingi bilioni 3.5, kiwango ambacho tulivuka kwa asilimia kubwa sana. Sasa tunaenda kuongeza mapato kupitia zao hili la korosho. Leo baada ya majadiliano ya muda mrefu, baada ya mikakati ya kina kati ya serikali, mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wetu wa halmashauri, ofisi ya mkurugenzi pamoja na Wakoso, tumeamua sasa kuzindua rasmi upandaji wa zao la korosho katika wilaya yetu ya Songwe. Tunaenda mbali zaidi, tunalibariki zao la korosho liwe zao la tatu la kibiashara katika wilaya yetu ya Songwe.
Songwe oye!
Na mnajua kwamba tayari tuna mkakati wa kuanza specific zao hili kwenye kata ya Kapalala. Wananchi wanaohitaji kuwekeza kwenye zao la korosho wafuate utaratibu wa kumiliki ardhi kwa mujibu wa sheria za ardhi za vijiji vyetu. Tuna maeneo ya kutosha kwenye wilaya ya Songwe ambayo yanatosha kuwekeza zaidi, lakini pia mbegu tunazo za kutosha. Tunazo mbegu pale halmashauri. Kwa hiyo wananchi wachangamkie fursa baada ya kufanikiwa kwenye zao la ufuta, sasa twende kwenye zao la korosho ili tuweze kufanya vizuri zaidi na tuweze kupata mapato mengi zaidi katika halmashauri yetu ya wilaya.
Mheshimiwa Itunda amezindua rasmi zao la korosho. Zao hili la korosho kama tulivyosema tuna mazao mengi ya biashara. Sasa hivi sasa hili zao linaenda kuwa zao la tatu. Tuna zao la ufuta, tuna zao la tumbaku na tuna zao la korosho. Sasa Songwe inakwenda kuneemeka na tuna mambo kama ya madini, ya makaa ya mawe, tuna madini ya dhahabu, tuna rare earth kule Ngwala. Sasa wakulima wetu wa Songwe sasa sio maskini tena kupata zao la tatu la korosho kuwa zao la biashara. Wenzetu wa kusini mikoa ya Lindi, Mtwara wanafaidika sana na zao hili. Kwa hiyo na sisi tumeona watafiti walipokuja kusema kwamba basi zao hili linaweza likastawi maeneo ya huku, basi mkuu wa wilaya, waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wetu wa halmashauri Bwana Abraham Sambila na mimi kama mbunge tumeshirikiana kwa pamoja Kuhakikisha zao hili tunaileta Songwe, na tayari wazee wetu akiwemo Mwalimu Hamadi Juma Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mstaafu, akiwa na wazee wenzake kina Mzee Seme, mwenyekiti wa chama kina Mzee Selemani na Mzee Mwanukawa pale. Kwa pamoja wameshirikiana kuanzisha chama cha ushirika ama AMCOS ya Wakoso, wakulima wa korosho Songwe. Basi wameamua kwa pamoja kumwalika mkuu wa wilaya, lakini wamenialika na mimi kama mwakilishi wa wananchi na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ili tuweze kushirikisha taarifa hizi ziende mbali na wakulima wetu vile vile waweze kulima korosho. Kwa hiyo leo rasmi tumezindua zao hili na mkuu wetu wa wilaya kwa niaba ya serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mama yetu Samia kwa kuthamini zao hili tayari tumeirasimisha rasmi kwamba ni zao la biashara rasmi kama mazao mengine.
Nami nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa kwenye zoezi hili fupi la uzinduzi wa zao la korosho. Mheshimiwa DC, naomba nikushukuru sana. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nafarijika kwamba zao hili sasa limeanzishwa rasmi na leo wewe ndio umelizindua ili tuendeleze kilimo cha korosho. Mimi upande wa halmashauri naamini zao hili kama litaanza kutoa matunda, nitaongezewa vyanzo vya mapato kutoka kwenye tumbaku, tumekuja kwenye ufuta na mazao mengine madogo madogo kama mpunga, mahindi na nini. Lakini zao hili tunaona jinsi lilivyokamata uchumi hasa kule kusini. Kwa hiyo likishamili, kwa kweli litatuongezea sana uchumi kwenye halmashauri yetu. Mimi kwa kweli nashukuru sana na natoa wito kwa wananchi wengine wote wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya uanzishaji wa zao hili la kilimo. Niwapongeze sana Wakoso, wamepigania sana kupata hili zao, na sasa nashukuru kibali kimetolewa kwamba sasa wanaweza wakaruhusiwa kuyatumia yale mashamba yao ili kuyaendeleza kwa ajili ya zao la korosho. Mimi kama halmashauri nasema kwa niaba ya wenzangu, tutawapa ushirikiano wote unaostahili ili zao hili liweze kufanikiwa. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Kwa niaba ya wenzangu wa KOSO, wakulima wa korosho wilaya ya Songwe, sina mengi ya zaidi ya